Haleluya, mtu wa Mungu. Kanisa si chama cha kuzikiana. Narudia tena, kanisa si chama cha kuzikiana. Niongee moja kwa moja kwamba kama unaingia kwa kanisa kwa sababu ya kuja ili uje uzikwe kilokole ama Kikristo, kama unaingia kwa kanisa sababu hiyo, nadhani unajisumbua tu. Vinginevyo badilika, vinginevyo piga gharama vizuri. Kanisa si chama cha kuzikiana. Kanisa si mahala pa kukutanika ili mjadili, ili tujadili namna ya tutakavyo endesha kikao ama namna tutakavyo fanya mazoezi ya kwaya, namna tu. Kanisa si chama cha kuzikiana, si chama cha kuzikiana. Nadhani utanielewa vizuri, utanielewa vizuri. Kama unaingia kwa kanisa, unaingia kanisani kwa lengo hilo, kwa kusudi hilo, ili kwamba pindi nitakapokufa basi nije nizikwe Kikristo, nije nizikwe na kanisa. Kwa kipande kikubwa, wenye mtazamo huo, wenye lengo hilo, kwa kipande kikubwa kama si chote, huwa hawezi kuingia kanisani kama mahali pa kupitia, kwamba kupitia hapa mimi tabia zangu zibadilike, mimi maisha yangu yasiwe yale tena ya kale, bali yabadilike. Kanisa si chama cha kuzikiana. Kanisa si chama cha kuzikiana, si chama cha kuzikiana. Ukiangalia wa nyuma wenzetu, mina na hakika kabisa mtu akifia katika Mungu, huyo hata asipozikwa Kikristo, hata akitupwa. Sasa naongea nini hapa? Siongei hayo ya kutupa. Nachoongea ni kwamba kanisa si chama cha kuzikiana. Yaani uzikwe Kikristo, usizikwe Kikristo ama kilokole, basi wewe lengo lako kubwa, kusudi lako kubwa ni liwe kubadilika, liwe namna zako za ukale, maisha yako ya ukale ndiyo yabadilike, ndiyo yaondoke, ndiyo uyaache. Yaani kanisa lenyewe likubebee mizigo, sio uende kujitwisha mizigo, sio uende kujitwisha mizigo. Wenzetu hawakwenda kujitwisha mizigo, wenzetu hawakwenda, walikwenda kutuliwa mizigo. Hawakuingia mahala pa ibada, mahala pa ibada wakatoka kama walivyo, wakatoka kama walivyo. Waliingia na kujua kwamba hili tatizo kwa nini halijatoka, hili tatizo kwa nini halijatoka, na nimeingia mahala pa ibada Mungu ambapo hupatazama usiku na mchana, mimi kwa nini naingia na tatizo, natoka na tatizo? Je, mahali hapa pa ibada ndiyo palipo na shida? Hapana. Mbona wengine hubadilika? Mbona wengine hupona? Je, mwenye tatizo, mwenye shida ni nani? Wenzetu walijua mwenye shida hapa ni mimi, ni mimi, mimi ndiyo mwenye shida. Kwa nini sibadiliki? Kwa nini siponi? Kwa nini mizigo haituliki na kuja kujitwisha mizigo? Kanisa si chama cha kuzikiana. Kanisa si mahali pa kutwishana mizigo, bali kanisa ni mahala pa kutuana mizigo, pa kutuana mizigo.
Kipande kikubwa, kipande kikubwa, walioacha wokovu, walioacha kusali mitaani humo. Ukiwauliza unajua tu kabisa huyu alikuwa akienda mahala pa ibada akitwishwa mizigo. Hakutuliwa mizigo, alikuwa akitwishwa mizigo. Hajabadilika, anatwishwa mizigo. Sasa kanisa si mahala pa kutwishana mizigo. Kanisa ni mahala pa kutuana mizigo, pa kutua mizigo. Si chama cha kuzikiana, si chama cha kuzikiana. Kanisa si chama cha kuzikiana. Ngoja nikuoneshe wenzetu, nikuoneshe wenzetu. Kazi ya kanisa, kazi ya kanisa, kazi ya kanisa ni kutua mizigo. Kazi ya kanisa ni kutua mizigo. Kazi ya kanisa ni kufanya sikrepa na kuwa bidhaa. Kazi ya kanisa ni kuchukua sikrepa na kufanya bidhaa. Kazi ya kanisa ni kuchukua waliokuwa na matope na kuwaosha. Kazi ya kanisa, hiyo ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni kuchukua waliojichokea, waliokata tamaa na kuwatwisha matumaini mapya, na kuwatwisha matumaini mapya. Ndiyo kazi ya kanisa, ndiyo kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa si mahala pa kufanyia mazoezi. Kazi ya kanisa si mahala pa kuwekea vikao. Kazi ya kanisa, kazi ya kanisa ni mahala wala kazi ya kanisa si mahali pa kuuziana bidhaa, si mahala pa kuuziana bidhaa. Kazi ya kanisa ni mahala pa kutwana mizigo. Kazi ya kanisa ni mahali ambapo itakiwa pakutoe mizigo, pakutue unyonge, pakutue mateso yako, pakutue magonjwa yako. Hiyo ndiyo kazi ya kanisa. Sasa kanisa limebadilishwa, sio kanisa lile tena, ni kanisa lingine tulilopangwa na hao wenzetu. Wafalme wa Kwanza 8:33 anasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii. Katika nyumba hii ipi? Nyumba ya ibada, kanisa, nyumba ya ibada. Wakikusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeshe tena katika nchi uliowapa baba zao. Hiyo hiyo 8:37 pale chini anasema, ikiwa kuna njaa katika nchi au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewazingira katika mji wao wowote ule, au ukiwapo msiba wowote au ugonjwa wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu yeyote au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii. Nyumba ipi? Nyumba hii, nyumba ya ibada, kanisa. Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadri ya njia zake, wewe ujuae moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuae mioyo ya wanadamu wote. Usikie toka huko, usikie huko mbinguni watu watakao kuomba katika nyumba hii, watakao kusihi katika nyumba hii. Hiyo ndio kazi ya kanisa, hiyo ndio nyumba na kazi ya kanisa. Watu walio kuokota, kuchukua watu waliopigwa, watu walio na namna nyingi za mateso. Kazi ya kanisa yenyewe ni kutua mizigo, ni kutua mizigo, kukutanika kwa ajili ya kuomba na kusii na kulia na kugaragara humo, ili kutua mizigo, ili mizigo ituliwe, ili kutua mizigo. Ndiyo kazi ya kanisa. Wala kazi ya kanisa si mahala pa kufanyia mazoezi.
Si mahala pa vikao vya hapa na pale, si mahala pa kuuzia bidhaa. Kazi ya kanisa ni mahala pa kuomba umo, ni mahala pa kuomba umo. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Watu, hebu isikie vizuri, isikie vizuri kwa makini. Nairudia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, walokole walioitwa kwa jina langu, Wakristo walioitwa kwa jina langu, waliokoka, watajinyenyekeza na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, waombao mahali hapa, mahali hapa, waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii, nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakapokuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Wapi? Kwenye nyumba hii. Watakapoomba wapi? Na kujinyenyekesha wapi? Na kusii wapi? Na kutafuta uso wake wapi? Na kuziacha njia zao mbaya wapi? Watakaposikia maneno ya kukemea, ya kuonya, ya kukosoa, ili kwa kusudi ya kuacha njia mbaya. Wapi? Kwenye nyumba hii, kwenye nyumba hii niliyoichagua, aliyoichagua. Hiyo hiyo 6, Mambo ya Nyakati 6, Mambo ya Nyakati wa Pili 6:24 nasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii wakikuomba na kukusii nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni ukawasamehe dhambi yao ya watu wako Israeli na kuwarejesha tena katika nchi uliowapia baba zao. Karudia tena vile vile, karudia tena, karudia tena. Wakikuomba, hiyo ndiyo kazi ya kanisa. Hiyo ndiyo kazi ya kanisa, ndiyo kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa si mahala pa kukutanika ili tujadili mipango ya hapa na pale, namna tutakavyoendesha vikao, namna tutakavyo. Kazi ya kanisa ni kutua mizigo, ni kutua mizigo kwa wenye mizigo, ni kutua unyonge kwa wenye unyonge, ni kutua mateso kwa wenye mateso. Ndiyo kazi kuu ya kanisa, ndiyo kazi kuu ya kanisa. Jiulize, umeingia na unyonge, umeingia na unyonge, umeingia na mateso, umetoka na mateso. Shida si kanisa, shida ni wewe mwenyewe, shida ni wewe mwenyewe. Shida haipo kwenye kanisa. Shida ni wewe mwenyewe uliyeingia na mateso ukatoka na mateso, uliyeingia na unyonge ukatoka na unyonge, uliyeingia na namna nyingi za kuonewa ukatoka na namna zile zile za kuonewa. Mwenye shida ni wewe, wewe ndiye mwenye shida. Kazi ya kanisa ni kutua mizigo kwa wenye mizigo. Kazi ya kanisa ni kutua unyonge kwa wenye unyonge. Hiyo ndiyo kazi ya kanisa. Wala kazi ya kanisa si mahala pa kukutanika ili tujadili namna tutakavyozikana. Tujadili namna tutakavyokuwa tukiendesha vikao. Hiyo sio kazi ya kanisa.
Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Heri sana, ana heri sana mtu yule atakayekufa kwa ajili ya Bwana, atakayekufa kwa ajili ya Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Sema, tengeneza njia ya Bwana, Maranatha. Na hii ndiyo maana ya Bwana yu karibu kuja. Amen.